Kuitikia jina la Mtume, Mtume katoa maagizo mingi. Bakhili ni yule ambaye anasikia mimi nikitajwa halafu haniswalii.
Aliswali.
Kuna makemeo mengi kuonyesha imma ni haramu au makruh.
Tayib.
Haifai kuwa Mtume atajwa kavukavu tu. Lazima umswalie sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna mahala pake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haiwezekani ndani ya swala Mtume tuseme Mwenyezi nini, mtu anasoma aya ambayo inakumtaja Muhammad, Muhammadur Rasulullah, na yeye kwenye safu Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mahala pake. Ndio pale sisi twasema kwamba kumswalia Mtume ni ibada, nayo pia imewekewa taratibu.
Ndio. Sahihi.
Kuna bwana mmoja alipiga chafa zama za Abdullah ibn Abbas, cha alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, kaambia la, laisa hakadha amarana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi sivyo alivyotufundisha bwana Mtume.
Sahihi. Umeongeza.
Kwa hiyo ile hoja kwamba kuna ubaya gani na sisi twamswalia Mtume, uko ubaya. Hamwezi kuwa eti nyie mwamswalia swalia tu bila mpangilio. Mtume kaeka taratibu. Ukiingia msikitini mswalie Mtume, ukianza dua mswalie Mtume. Kuna vitabu vimeandikwa hasa maeneo ambayo amewafundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam.